Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Nataka hizi ndoto zizingatie na maana yake na Mungu atakusaidia. Ndoto ya kwanza, ndoto na tafsiri zake. Ndoto ya kwanza kibiblia, unapoota upo na wanajeshi na wanakupeleka kwa rais ila haufiki. Unapoota upo na watu wanakupeleka kwa rais ila haufiki, ina maana gani? Ndoto hii inaonyesha kwamba nyota yako iko juu sana, ni alama ya ufalme, ina maana ni watu wa aina yako. Na kama hiyo ndoto inajirudia au unajirudia kukutana na watu wakuu, ina maana nyota yako imepangwa kuja kukutana na watu wakuu. Ila hapa katikati, ina maana kuna vitu vinazuia usiweze kufika ile hatima ya maisha yako. Unachotakiwa ni kumwomba Mungu ili akufungulie milango na malango zaidi. Lakini ndoto ya pili, unaota unakutana na rais wa nchi au kiongozi mkubwa. Hii ni ishara ya wazi kwamba Mungu amesha kupangia hatima kubwa kwenye maisha yako. Lakini ndoto ya tatu, ukiota ndoto majivu na moto vimechanganyikana, lakini unatenga majivu na moto, hiyo ni ishara gani? Ni ishara kwamba Mungu anakupa ufanye machaguzi, na maana amekupa nguvu ya maamuzi kubwa ambayo inaweza kukupandisha ili upate matokeo makubwa. Lakini nne, unapoota ndoto ya msichana, labda ulikuwa na mtu alikuwa na umbile fulani, mara ghafla anabadilika umbo la chini, labda kwa juu ni binadamu, umbo la chini ni nyoka, au umbo la juu ni binadamu, umbo la chini anageuka labda samaki. Hiyo ni ishara ya roho ya kichawi inayokuwa inashambulia ili yule mtu aanze kuingia kwenye biashara hiyo ya kishirikina. Kwa hiyo si kitu cha kufumbia macho, ni kuharibu hiyo nguvu ya giza ili Mungu akakusaidie. Lakini ndoto nyingine, unalala usiku unaona unashangaa, unalala usiku lakini unashangaa viungo vyako vinaanza kupata shida, changamoto. Hiyo ni ishara ya kuharibiwa na kupata mashambulizi, na lazima uangalie, je, ni upande gani ambao unapata shida, ni wa kulia au wa kushoto? Kama ni wa kulia, jua basi ni mashambulizi kutoka kwa baba, upande wa baba. Lakini kama ni wa kushoto, basi ni upande wa mama. Lakini ndoto ya sita ni ndoto sana sana unashangaa wewe sasa kuna vitu ndoto nyingine unakuta upo kijijini, mara unashangaa labda ni mti unakatwa, mti ukikatwa unadondoka, mti unadondoka na kila vipande vipande vinaharibika au vyote vinaanguka. Hiyo ni ishara gani? Ni ishara kwamba lazima ujue kusoma Yohana 15:4 kwamba wewe ni mti na usipokaa ndani ya Kristo utakatwa, utaharibiwa. Kwa hiyo ina maana ni ishara gani? Ni mti, ni matunda yako, ina maana hauzai, utakatwa. Lazima anza kutengeneza uhusiano wako na Mungu. Lakini ndoto nyingine, na unapoota ukiwa nje ya nchi, labda ukiogelea ufukweni, unapoota huko nje ya nchi ukiogelea, ina maana ni ishara ya wazi kwamba Mungu amekupa neema ya kutoka, ya kufika mbali, Kwanza kufurahia maisha, ila anachokuambia ni lazima uwe makini na yale maamuzi yako, kwa sababu bahari pia huwa ina mambo mengi. Kwa hiyo ndoto hizi unapokuwa umeziota pia usichukue ukapuuza, chukua serious, anza kuhakikisha unarekebisha pale panapotakiwa kurekebishwa, ili Mungu akusaidie na kuepushe na vitu vibaya, lakini vizuri vikujie kwa jina la Yesu Kristo. Naitwa Apostle Johannes, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.